Hello, friend.
Ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Acha kuhangaika kwa waganga bibie kwa kutaka penzi lako kulidhibiti. Ndoa hudhibitiwa kwa maneno matamu na yenye ladha sahihi. Dawa ya kuiroga ndoa yako na kuwa imara, isitetereke na kutaka mumeo akujali, kukuheshimu, kukuthamini na kukuona wewe ni wa thamani sana kwake na kuzidi kukupenda, tumia dawa hizi ambazo hazina malipo wala kitu chochote zaidi ya wewe mwenyewe. Kuna dawa inayoitwa upendo wa dhati kwa mumeo. Dawa hiyo ichanganye na hii inayoitwa unyenyekevu na upole juu ya mumeo. Chukua mizizi ya dawa hiyo inayoitwa punguza sauti kali kwa mumeo. Usisahau tiba ya unga wa mti unaoitwa kumfariji mumeo wakati wa kupata mtihani. Dawa hiyo ni muhimu sana bibie. Chukua dawa inayoitwa kumpongeza mumeo pindi anapokufanyia kitu. Usitulie tu, changamka kwenye dawa hiyo, pia muhimu sana. Hakika, acha kujisahau kutumia dawa inayoitwa kumshauri mumeo kwenye jambo zuri. Short, usiwe kila siku unamshauri yasiyofaa. Mshauri mambo ya kujenga ndoa yenu ili idumu daima. Dada, wewe kuna tiba inayoitwa muhimu kwenye ndoa yako, yaani kwenye familia ulioolewa nayo, ni kuwapenda ndugu zake na wazazi wake mumeo. Hivyo ndoa itadumu na kunawiri. Kipenzi, kuna dawa ya muhimu kupita zote, hiyo nayo ni usafi na mapishi matamu kwa mwenzi wako. Mai, jitahidi sana juu ya hili. Mumeo atakujali sana, atakupenda sana, atakuheshimu na atakupa thamani kubwa. Kipenzi, hizo dawa nilizokutajia, please usiache kuzitumia, zichanganye zote pamoja, weka kwenye glasi ya ukarimu kwa mumeo, kunywa, utanipa majibu yake. Acha kuliwa pesa zako na waganga kwa kutaka kumroga mumeo ili akudhibiti. Jikubali na kujiamini kwenye ndoa yako. Jitahidi kutumia dawa hizo, hakika ndoa itadumu na kuwa madhubuti. Ukifanya hivyo vyote, hata mumeo akiwa mbali nawe atakukumbuka kwa kila dakika. Kiukweli, mume halogwi kwa mganga, analogwa kwa matendo yake. Mke upo kipenzi chake. Zingatia tiba hiyo, ujivunie ndoa yako. Litunze penzi lako, lizidi kunawiri daima, siku hadi siku. Basi kwa leo ngoja niishie hapa. Usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kupata darasa lingine linalofuata siku nyingine. Asante sana, karibu sana.